Leo ni siku ambayo nitapata majibu mengi sana. Umezungumzia swala la mpasuko wa Mason Asia, Mason Africa, ukija Europe. Huu mpasuko unakujaje? Na nyinyi ni watu ambao mna ushirikiano mkubwa sana, lakini kwa nini amuingiliani kwenye ibada? Hapo ndo wasiwasi wangu upo na swali langu lilipo.
Asante. Kwenye ibada, mpasuko huu si mpasuko, bali kila nchi au kila bara lina tamaduni na mila zake na itikadi zake. Sasa kwa mfano, Afro Freemason haiwezi kufanana na Euro Freemason wala Asia Freemason, na hapa ndio watu wengi huwa wanapata picha na wana maswali mengi ya kujiuliza kwamba sasa tunaona wenzenu wanafanya hivi, wanapoabudu wanaonyesha mkonga katika alama ya Junos, lakini nyinyi mnapoonyesha mnaonyesha the pyramids ama the all seeing eye. Hii maana yake ni nini? Maana yake Afro Freemason ndiyo Freemasonry yenye nguvu na mamlaka. Euro Freemason ni Freemason ambayo ina sheria na taratibu zake, lakini bado haina nguvu. Let me tell you, wacha niwaambie, Afro Freemason ndiyo Freemason yenye nguvu na mamlaka ya kumwondoa mtu kwenye kizuizi cha mafanikio. Na Afro Freemason itikadi na kanuni zake ziliharibiwa na watu wa Dalco. Dalco ni kizazi cha Lepts na Lords ambacho kilitengeneza nafasi moja. Mimi hapa naongea coded language, wewe huwezi kuelewa. Kizazi hichi kiliamua kuharibu mpangilio wa Afro Freemason. Maana yake Afro Freemason ikaonekana kwamba haina nguvu mpaka ilipokufa mwaka 1980, mpaka ilipofufuka mwaka 2024 imerudi tena kwa nguvu ya kizazi cha mwana mfalme Master Shua, ambaye yeye aliishika sheria ya Junogos ya mfalme Suleiman na kuiunganisha na kuirudisha kwa mamlaka kubwa, nguvu na mamlaka ya Afro Freemason. Kwa hiyo iko tofauti kubwa. Vile watu ambavyo wanaona wazungu wa Asia wakiabudu zile, wale ni Darko, ni kizazi cha Euro Freemason ambacho kina support shoga, kina support kuikandamiza Afrika, kina support mambo mabaya ambayo sisi hatuamini kupitia hayo. Sisi tunaamini kupitia matendo mazuri ndiyo yatakuwa muhimili wa kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mgawanyiko huu wa Afro na Euro na Asia Freemason, Afro bado inabaki kuwa mtetezi wa mamlaka kwa sababu Afro ndiyo mamlaka ya Kemet, yani mamlaka hii ambayo iliharibiwa na Wagiriki, mababu zetu wale waliopewa majina mabaya, waliopewa majina ya kina Firauni. Usipokuwa mtu fulani basi utakuwa Firauni wewe. Wakati ni hadisi tu hizo za biashara za wazungu. Waarabu walipoleta biashara zao wakaamua kubadilisha statement, wakasema kizazi hichi tukiite Firauni, kwamba watu wasiojua kitu chochote. Lakini kabla ya kujua kitu chochote sisi tulikuwa nani? Hadisi za watu hawa mpaka leo zimewafanya waendelee kututawala kifikra, hata kupitia imani. Imani, japo sipendi kuzungumzia imani, na hata kila mtu awe na imani yake, kwa sababu imani ni muhimili wa kila mtu na maisha yake. Mtu aamini anachokiamini. Lakini mgawanyiko wa Afro Freemason na Euro Freemason na Asia Freemason, Afro Freemason ndio yenye nguvu kuliko kitu chochote.
Na kama mtu anabisha ajoin Afro Freemason. Yeah.
Milango ipo wazi kwa mtu yoyote, ama tuna kanuni na sheria na tafiti tutazozifanya, ukirizia tunakukaribisha uingie?
Cha kwanza, milango iko wazi, kwa sababu tunafahamu watu wengi wamedanganywa. Ndio maana tunaona kila mtu anapotafuta njia ya kujiunga na Freemason inakuwa ni ngumu zaidi. Watu wengi wanaishia kutapeliwa, kudanganywa. Hata kuna baadhi ya watu wanatumia sura yangu kudanganyia na kutapelia watu ya kwamba mimi ndio Grand Master Sure. They use my face, wanatumia sura yangu kudanganya na kutapelia watu, kwa sababu watu hawana ufahamu, hawajui, hawafahamu kitu chochote. Ndugu mwandishi, anaamini nikipiga simu nataka kujiunga, nitakuwa na pesa, nataka kujiunga niwe Freemason, naomba mnikaribishe. Hawajui ule mpango wa Freemason wa kumfanya mtu aingie kwenye mafanikio ni mpango wa siri, lakini Freemason sio siri. It is not a secret but you just asking a wrong question. Sio siri. Na hii niwaambie watu wote, kama ni uongo wanasema kwamba ukizungumza uongo ulimi wako utakatwa katika sheria 12. Ulimi wangu utazungumza ukweli. Afro Freemason ndio majukumu makubwa kuliko majukumu yoyote, na watu wengi wanashindwa kulitambua hili, na ndio maana wameishia kudanganywa, kutapeliwa na kutafuta chama hichi mpaka wengine kukata tamaa kwamba sasa haya ni mauzauza tu, kwa sababu kila mtu unayempata anakuambia tuma pesa shilingi 36,000 nikuunge. Mwingine anasema mimi ndio Grand Master Sure, nipigie nitumie pesa, nipigie apere video mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna mkanganyiko, watu bado hawajui. Wakiruhusu mimi niwaeleze, kwa sababu mimi ndiye kiongozi wa Afro Freemason, nitawaeleza. Yeah.
Ulizungumza kuna baadhi ya makundi au vyama vipo kwa ajili ya kuharibu jamii, kuzalilisha jamii, kitendo ambacho alikifanya John Cena kwenye kwenda kutoa tuzo au kutangaza nominizi ya tuzo kwenye tuzo za Oscar. Alienda akiwa mtupu, amefunika tu mbele, lakini sehemu zake zote za mwili zilikuwa wazi, na watu wakasema hizi ni kafara zinafanyika kwenye vyama vyao au dini zao ambazo wao wanaziabudu kupata credit kubwa kabisa kwenye maisha. Je, hawa watu ni miongoni mwenu ama hawa watu ni wale ambao walikuwa unawazungumzia?
Huo ni mgawanyiko, nimeshasema kwa kwetu Afro Freemason hakuna sheria hizo, lakini kwa wenzetu, kwa sababu wenzetu wanaweza kuidhinisha kitu chochote, inawezekana ni matarajio hayo na hicho alichokifanya huyo bwana John Cena kampa credit, lakini sio credit tu, ikawa ni tambiko lake alikuwa analifanya kwa ajili ya kuweka kitu fulani ama kumaanisha kitu fulani, kwa sababu yako matambiko ya kizazi cha Draco ambao ni Afro Freemason. Hawa ndio wanaojiita Illuminati, wana matambiko yao ya wazi. Kwa hiyo kama lile lilikuwa ni tambiko ama ritual ya wazi kabisa, maana yake ilikuwa inamuonyesha aonyeshe wanaume wote wanatakiwa kuwa watupu, wawe watupu kwenye makalio yao, lakini mbele huku wasio watupu. Maana yake ni kusupport Gayism and Lesbian Society. Kuna vyama viwili, Gayism Society and Lesbian Society, chama cha mabasha na mashoga kipo kwa nchi za wenzetu. Hiyo sio shida kubwa, hata ukiamua kuingia wewe. Na hata hapa kwetu tunaona kuna mpangilio huo, Gayism and Lesbian Society viko vyama hivyo,
lakini nchi haisapoti.
Mamlaka nchi yetu haiwezi kusupport hata siku moja. Mimi sijaona Mtanzania anaweza kusupport. Hata serikali hii, mimi nakumbuka kipindi cha mheshimiwa fulani alikataa waziwazi. Marais wote waliopita hawawezi kusapoti kitu cha namna hii. Gayism and Lesbian Society, chama cha ubasha na ushoga, hatujawahi kukubali sheria za namna hiyo.
Sio hapa Tanzania tu, hata kule Zimbabwe hatujawahi. Kwa Afrika sijui nchi gani ambayo inaweza kusapoti mambo ya namna hiyo, lakini kwa Tanzania serikali yetu tukufu haiwezi kusapoti mambo ya namna hiyo, na sijasikia kama kuna vyama hivi vya ndani ndani vimeanzishwa. Nilisikiliza mheshimiwa mmoja kule Arusha alikuwa anajaribu kuongelea baadhi ya matukio yanayofanyika. Matukio yako mengi sana, matukio yako mengi sana, lakini serikali yetu haiwezi kusapoti hiyo kitu, haiwezi. Wacha niitwe mbaya mzandiki, lakini sijaona serikali ikisapoti mambo ya vyama vya ubasha na ushoga, lakini wako watu wanaweza kusapoti mambo hayo. Yes.
Sawa. Na nataka nirudishe hisia zako nyuma kidogo. Ni miaka takribani 10 imepita. Msanii Diamond alipanda kwenye jukwaa la Fiesta, Serengeti Fiesta, ilikuwa ni Dar es Salaam, na miongoni mwa event ambazo zilizungumziwa ni ile event aliyoifanya Diamond kwenye show yake. Alitoa njiwa kwenye mabegi akawapeperusha, lakini pia hakuishia hapo, alivua suruali akaonyesha boxer nyeupe, si yeye tu, pamoja na madansa wake wote. Ile watu wakaichukua na kusema kuna tafsiri huenda Diamond alikuwa anajaribu kutuambia, ama kuna namna imejificha kwa Diamond Platnumz, huenda ikawa ni sharti avue nguo kwenye stage aonyeshe nguo yake ya ndani. Nika connect story na John Cena, japo John Cena alienda mbali zaidi kuwa mtupu. Sema nikuulize kwako, kuna uhusiano wowote kwa hizi story mbili kati ya Diamond na John Cena na hichi kikundi cha siri ambacho kipo kwa ajili ya kuchafua dunia?
Huo ulikuwa ni ubunifu, na ubunifu huo mimi siwezi kutilia kasoro. Kama aliweza kufanya hiyo tamasha lake ama show yake bila kuvunja sheria, kanuni, katiba ya nchi, basi mimi nafikiri ilikuwa swala la kawaida, na kwa upande wangu siwezi kulitilia maanani kwamba sasa kwa wasanii kuvua kubaki na hiyo boxer wanaita nguo ya ndani tusitiri kidogo. Mimi siwezi kusema kwamba sasa yeye naye anahusiana na mambo mengine. Ni ubunifu tu wa baadhi ya wasanii wa Afrika wanatakiwa kuufanya, lakini wasivuke mipaka, na pia sio kuvuka mipaka, wasitoke nje ya kanuni na maadili yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo kama alifanya hivyo, mimi siwezi kusema sasa hiyo ilikuwa ni onyesho ambalo litamuonyesha Diamond Platnumz kwamba yeye amefanya hicho kitu, anaharibu kizazi, ama yeye ni mshirika wa kitu fulani. Bado anaonyesha ubunifu, na nisiwe muongo, kijana huyo amejitahidi kupambana kwenye nafasi yake. Mimi sina comment yoyote kuhusiana na Diamond kwenye hilo tukio lake, kwa sababu sioni ubaya mtu kuwa mbunifu. Hata wachawi nao huwa wanaruka usiku wakiwa hawana nguo. Wewe ulishawahi kuona? Unaweza kuwaona ukiwa na jicho la tatu.
Nawezaje kuwaona na ili jicho la tatu nalipatia wapi sasa? Itakuwa ni nzuri zaidi na hata mtazamaji ambaye sasa hivi anakufuatilia hapa live aweze kujua ili jicho la tatu anaweza kulipata vipi, ili na yeye akawa miongoni mwa watu ambao watashuhudia wachawi wakiruka angani.
Cha kwanza, jicho la tatu, third eye, ni ufahamu na utambuzi. Na hii nataka nizungumze kwa watu wengi wafahamu. Kuwa mtambuzi na kuwa mgunduzi si shida. Ukishajitambua mimi ni nani na ninahitaji kufanya nini, ukishazitambua nguvu zako, namna ya kuoperate. Hapa naweza kuzungumzia yale mambo ambayo nilizungumza nyuma, kujua nguvu yako ni ya nini, kama uko kwenye spiritual power, economical power, kama uko kwenye upande wa political power, kama una nguvu ya social power, kila kitu kina nguvu yake. Maana yake ukishatambua nguvu yako unaweza kulitambua lile jicho la tatu la ufahamu. Mwanadamu ni annual ambayo inaweza kuishi mahala popote pale, nafsi ambayo inaweza kujitambua mahala popote pale. Kwa jicho la tatu ni ufahamu, Na hii wa Afrika na watu wengi wanashindwa kutambua kwamba ukiwa na ufahamu unaweza kujiona kesho na kesho kutwa na ukaishi miaka ya mbeleni zaidi. Ama ukatembea, una uwezo wa kufanya mambo yako ukatembea usiku. Hii sasa kwetu inaitwa uchawi, na ni kwa sababu ya kukosa maarifa. We perish for the lack of knowledge. Kukosa maarifa kwetu ndio maana leo tunaitana mchawi yule. Hata kuna baadhi ya watu wanasema tunakemea wachawi, mapepo. No. Mtu kujitambua sio uchawi. Kwenye mambo ya spiritual sisi tunatambua mtu anayejitambua na akajifahamu, yeye ana uwezo wa kuendesha mamlaka nyingine. Kwa hiyo jicho la tatu, third eye, ambayo sisi kwetu hata ukiangalia kwenye one American dollar kuna jicho pale, kuna ile pyramids. Tutakuja kuongea baadaye, wewe una lugha ya una coded language. Tutakuja kuzungumza. Jicho la tatu linamuonyesha mtu lazima afahamu kila kitu na lazima atoke nje ya dunia. Huwezi kuwa tajiri kama huna ufahamu. Huwezi kuwa mwanasiasa bora kama huna ufahamu. Huwezi kuwa mtu maarufu kama huna ufahamu, kama huna nguvu hiyo. Utabaki pale pale tu. Wenzako wanafanya maajabu, wewe utabaki kusema ni wachawi. Kwa hiyo hii kwenye jicho la tatu, wazungu wenzetu walipochukua throne chair, kiti cha enzi, wakatumia jicho hili la tatu. Leo tunaona ndege zinaruka bila rubani. Lakini Afrika kwetu, bibi yako akikwambia mimi natambua namna ya kurusha ungo, tukakaa kwenye ungo watu 20, wewe utasema huyo ni mchawi, akiamka kesho tumpige mawe. Ule ni ufahamu, ule ni utambuzi, ile ni nguvu, Emeran power.
Amen.
Power. Tutakuja kuizungumza baadaye ukinihitaji. Leo muda wangu naingia kwenye ibada kidogo kijana. Kwa hiyo maswali yako naomba yaishie, kama una maswali mawili matatu, na kwenda kwenye white mass, ibada nyeupe siku ya leo.
Sawa, labda pa kumalizia tuguse hapa kwenye nguvu kidogo. Unasema ni utambuzi na mtu kujifahamu. Je, kuna njia za kuweza kufanya ili uweze kujitambua na kutumia hiyo nguvu ambayo wewe unasema ni nguvu ya asili ambayo mtu amebarikiwa?
Ya, kila mtu amebarikiwa nguvu ya asili. Ndio maana ya mwanadamu kuwa kiumbe ambaye anaweza kuwa mtawala wa kila kitu kwenye maisha. Hata wewe unayo hiyo nguvu, lakini hujaweza kuifufua nguvu hiyo. Hujaweza kuimiliki nguvu hiyo. Umefumba, una macho mawili ya kuona. Nikiweka tonge nyama iko wapi, ugali uko wapi? Lakini jicho la tatu, third eye, the all seeing eye, jicho lenye utambuzi wa kuona kila kitu, bado hujalifungua. Na hili liko kwenye kundalini ya mwisho kabisa, ambayo leo naona hata maspiritual watu wanaongelea mambo ya spiritual, wanajaribu kuhadaa baadhi ya vitu. Ukitaka huku kuona jicho la tatu sijifanya hichi, it is not simple like that. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kufungua maana yake unafungua ufahamu kwamba kumbe nilikuwa natakiwa mimi Bota nifanye kitu fulani ili niingie kwenye mafanikio haya. Ndio maana unaona wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi, kwa sababu wanaofanikiwa wanakuwa na ujasiri wa kufungua milango ya ufahamu. Wasiofanikiwa bado wanasubiri wengine wafungue milango ya ufahamu ya jicho la tatu ili nao wapite humo humo. Kwa hiyo utambuzi wa jicho la tatu ni utambuzi kutoka katika mamlaka ya anki, ufahamu. Kule kwenye vitabu vyenu ulisoma mambo ya mema na mabaya, si ndio? Asante. Leo tutaishia hapa bwana.
Naomba niwe ni mtu mwenye bahati kufahamu la mwisho. Uliniambia kuhusiana na kuishi mbele ya muda na nyuma ya muda. Nitambue kwako, maisha yako yote umeishi hapa Afrika, na kama uliishi Afrika utakuwa umeishi maisha mengi sana, maana ulisema una uwezo wa kuishi mbele ya muda na hata hapo umeishi mbele ya muda. Niambie kipindi cha utumwa, au niambie kipindi ambacho ulikuwa unaishi maisha mengine, ulikuwa unaishi Afrika?
Asante.
Nikiongea hivi kuna watu wanaweza kusema inawezekana mtu huyu hana akili timamu. Mimi nimezaliwa zaidi ya miaka 5,000 iliyopita.
Karne nyingi sana.
Yeah. Na sikuzaliwa hapa. Miaka 5,000 iliyopita nilizaliwa kwa ufahamu na utambuzi, sikuzaliwa katika nchi hii. Mimi nilizaliwa miaka 5,000 iliyopita, nilizaliwa Kemet. 5,000. Can you imagine, kabla ya mamlaka na hadithi za vitu vingine, uzaliwa wa nani wa nani wa nani, uzaliwa wa huyu ulikuwa mwaka 2000. Sasa miaka 2000 ujumlishe 3,000 nilizaliwa na nimeishi leo tena miaka hii, karne hii. Maana yake ninaweza pia nafsi yangu ikiondoka hapa nikazaliwa tena miaka 10,000 itakayopita. Sijui naelewa vizuri kijana? Ufupisho. Lakini kwa sababu tunakontroliwa na vitabu vya watu, wanasema ukisha kufa basi ukifa hapa basi maana yake utakwenda kwenye dunia fulani, hiyo dunia kutakuwa na moto, kutakuwa, sitaki niwaingilie, nao ni imani yao. Lakini imani yangu mimi na uwezo wa kufa hapa na nikazaliwa nchi nyingine na nikaishi kizazi kijacho.
Ukaishi wewe ama akaishi mtu mwingine ambaye
Mimi si mtu mwingine, nikaishi mimi
wewe ni mtu wa miaka 500.
Yeah, universal. Kama unaamini kwenye mambo ya universal.
Wewe ni mtu ambaye una utambuzi wa miaka 500, vitu ambavyo ulifanya miaka
Miaka 5,000 ilipita mimi niliishi na nimezaliwa tena. Ukoo wa Suleiman umezaliwa tena miaka 5,000 iliyopita, mimi nimezaliwa tena. Baada na kabla ya ukoo wa Suleiman nimezaliwa mimi tena Suleiman. Baada ya hapa tena nitaishi kwenye universal.
Ulimwengu. Dunia, ulimwengu vinachanganya sana watu hapa. Kuna watu nadhani wanaishi duniani na wengine wanaishi kwenye ulimwengu.
It's possible. Ni kweli watu, the way unayaandaa maisha yako, ndio maana kuna mema na mabaya. Hata wewe ukitenda mabaya, wala usisingizie shetani ndio mbaya. Shetani wa kwanza kwenye maisha ni wewe mwenyewe, ihukumu nafsi yako. Hakuna shetani amekaa mahala. Wewe uue, uibe, unyang'anye, ubake, halafu useme kuna shetani alikuwa mahala fulani. Basi serikali zote zingemfunga huyo shetani, lakini zinakufunga wewe kwa sababu wewe ndio mtenda wa hicho kitu. Namna ilivyo juu ndivyo ilivyo chini, kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Matendo unayotenda ndiyo hukumu ya maisha yako. Ukitenda mema, hukumu yako itakuwa wema tu. Ukitenda mabaya, hukumu yako itakuwa mabaya tu. Hakuna matendo yanaweza kusema sasa leo tukamkamate shetani kwa sababu wewe ulibaka, uliiba, ulikuwa mla rushwa, tukamkamate shetani mahala halafu ndio tumfunge. Shetani wa kwanza, kama unaamini shetani yupo, ni wewe. Ukinywa pombe, huyo ndio shetani aliyekusababisha mambo mabaya, atakuwa ni wewe. Matendo yako yanaweza kukubadilisha kuwa kwenye uungu na ushetani. Na ndio maana hata ukiamua kutenda matendo mabaya, hukumu yako itakuwa ni mbaya. Tusidanganyane kwamba sasa mimi nimebaka, ngoja nikamsingizie shetani. Shetani huyu ndio ametenda matendo mabaya ya kubaka. Utakamatwa wewe, utapigwa jela wewe. Hukumu yako, ndio maana serikali ilikuwa na akili sana. Hukumu yako ya matendo mabaya itakuwa ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo chochote unachokifanya ni maamuzi yako na hukumu ni ya kwako wewe mwenyewe. Hakuna hukumu. Tunamsubiri amekaa sehemu atachomwa. Ukichomwa moto utachomwa na nafsi yako wewe mwenyewe. Hizo nyingine zinakuwa ni propaganda. Yes, asante sana.
Nikwambie tu hizi habari zote unazipata ndani ya Connection TV, maana sehemu pekee ambapo utaenda kujipatia elimu pana kabisa, elimu isiyokuwa na mafungu fungu, yani unapewa elimu ambayo imenyooka. Mr. Sure ni miongoni mwa wadau wazuri sana wa Connection TV. Tumeenjoy kupata mwaliko ndani ya Grand Launch. Nikwambie tu kupata update hizi ni lazima ukasubscribe pale Connection TV, lakini ukatufollow Instagram tunatumia kama connection_TV. Mimi ni Bauta Park, ni follow. Niko na Chegu behind the camera pale, amenifanya nimeweza kung'aa hivi na nimependeza kweli kweli, mambo yamezidi kuwa sawa. Tunakimbizana na huu mwaka, spidi ni kali, si tumepika, tutapakua, mtakula, mtashiba, chakula kizuri kabisa.